Kicheche OG kwa ambaye amkubali, huyo ni mnafiki. Kwa sababu ni comedian wa kwanza kwenda kuperform kwenye jukwaa akajaza watu. Kati ya Kimeumana na Kicheche upi upo juu? Ya, kwa sababu sasa hivi ukitafuta comedian mkubwa utamtaja nani? Lazima utamtaja Sterling Makoti. Kwanza ni comedian wa kwanza ambaye ashawahi kutrend YouTube namba 2. Kama kuna comedian mwingine hebu niambie ni yupi, nakupa hela hapa hapa ulipo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na msanii mmoja, msanii mkubwa sana. Hebu jitambulishe mwenyewe.
Jamani, kwa majina naitwa Shabiki Sterling Makoti Bisho. Wengi wananiita Kicheche wa Mchongo, ila wengine sasa wanapenda kuniita Mr. Kikombe OG.
Mr. Kikombe, hili jina la Mr. Kikombe linakujaje kujaje? Naona kweli wengi wanalitumia Mr. Kikombe, Mr. Kikombe, Kicheche Kikombe.
Ya, Mr. Kikombe ndo jina langu halisi.
Okay.
Lakini Kicheche wa Mchongo ni kwa sababu namkubali nani? Kicheche OG, ndo maana alitumia Kicheche wa Mchongo.
Watu wengi bwana sasa hivi wanaonekana hawamkubali Kicheche, yani wanaona kama anachofanya sio. Hebu kwanza tuzungumzie kwanza Kicheche mwenyewe. Wewe unamkubali kwa kiasi gani? Unamkubali kwamba ni comedian mkali au wa kawaida tu au ndo hivyo anajiboost?
Kicheche OG kwa ambaye amkubali, huyo ni mnafiki. Kwa sababu jamii yote inamtazama yeye. Kwa kikuta mtu anamzungumzia vibaya, sijui amkubali, sijui nini, huyo ni mnafiki. Anashindwa tu kumpa pongezi kwa anachokifanya. Kwa sababu ni comedian wa kwanza kwenda kuperform kwenye jukwaa akajaza watu. Hakuna comedian mwingine aliyewahi kuperform.
Kuna watu hawa kwenye hilo hilo swala la kwenda kuperform nje, wao wanachukulia kwamba wale pale walienda kumwangalia Kicheche ni washamba, hata kama angekuwa wao wangejaza. Unaona ni kitu ambacho kinawezekana au?
Nishakwambia ni unafiki. Kwa mfano leo hii Mondi akaingia kwenye jukwaa, kwa anaenda kumwangalia ni mshamba. Huyo anasema ni mshamba, anaenda kumshangaa msanii na yeye. Kwa sio kwamba ni ushamba, yule anatakiwa tu kupewa pongezi zake kwa kile anachokifanya. Kwa ndo comedian wa kwanza kuperform kwenye jukwaa na akajaza watu. Yeah.
Na ni nje ya nchi.
Na ni nje ya nchi, sio Tanzania sasa. Hapo je ingekuwa Tanzania, watu wote wanaacha kazi, wanaenda kumshangaa.
Okay, tumekuwa tukiangalia mara nyingi tunaona wale ambao wanampinga wengi sio mashabiki, ni makomediani wenzake. Kwa nini makomediani wanaonekana wengi au wapewa wapi hao wanaonekana hawampendi Kicheche?
Ni kwa sababu Kicheche hajakaa kwenye game muda mwingi sana. Unakuta comedian labda ameanza na miaka labda 5 kwenye game. Alafu hajawahi kutoka kama alivyotoka Kicheche. Kicheche amekuja ghafla, ametoka. Kwa lazima watu wengi wanamuonea wivu kwa kitu anachokifanya. Yeah.
Okay, tumeona kuna watu kama Kimeumana. Kimeumana yeye alienda moja kwa moja akasema wale watu waliokuwa wanamkimbilia Kicheche kule Kongo ni watu ambao walikuwa ni kijijini. Kwa hiyo kijijini watu wote wanakimbilia gari lolote hata la PA tu, hata kama sio msanii. Ili unalizungumzia kwamba ni kweli walikuwa wanaenda kushangaa?
Hapo kwanza nikuulize swali. Kati ya Kimeumana na Kicheche upi upo juu? Hivi leo hii Kicheche akapita na Kimeumana, nani atakimbiliwa mwingine? Lazima watu wote wataenda kwa Kicheche kwa sababu tayari ashakuwa mtu mkubwa. Yeah, kwa hiyo mtu hawezi kwenda kakaa labda akamwaza Kimeumana. Si ndio hivyo? Kwa yule pale hao nishakwambia ni wanafiki hao. Cha msingi tu ni kumsupport, wanashindwa tu kumpongeza kwamba bana kazi yako nzuri. Wanakaa kupiga maneno ambayo hayaeleweki mtandaoni hivyo.
Inaonekana mashabiki wanamkubali kuliko wasanii wenzake. Labda ni nini? Inawezekana ni Kicheche mwenyewe anajitenga na wenzake au shida ni nini?
Sio kwamba anajitenga yule pale. Kwa sababu gani wamkubali ujue? Kwa sababu aishakuwa mtu mkubwa, afu kaanza muda mfupi sana kwenye game. Ni tofauti na watu ambao wamefanya nini? Wamekaa kwenye game muda mrefu afu hajatoka. Kwa lazima watu wengi watamtenga. Sio kwamba anawabagua, hapana, hawabagui. Yule pale habagui mtu, yeye yupo kama yupo na anawapenda watu wote.
Nakumbuka na nikiangalia style ya Kicheche jinsi anavyotoka, vitu vyake anavyofanya, nafananisha na kipindi cha Diamond Platnumz. Alipata naye wasanii wengi sana walikuwa wanamkataa. Mashabiki wanamkubali lakini wasanii wanamkataa. Unaweza kumtabiria Kicheche kwamba anaweza akafikia level hizi ile, inawezekana kaja akabeba sana comedy ya Tanzania.
Yaani sio atafikia, ndo aishaanza kufika kwa sababu katari kashabeba. Yeah, kwa sababu sasa hivi ukitafuta comedian mkubwa utamtaja nani? Lazima utamtaja Sterling Makoti, Kicheche OG ndo utamtaja.
Watu wanaweza kawa wanaangalia hii interview wakasema huyu jamaa anasema hivi labda kwa sababu anamkubali tu Kicheche. Ni unasema hivi kwa kuwa unamkubali au kwa kuwa unaikubali kazi yake unavyoiona naye?
Ni kazi yake ndio inamtambulisha mpaka watu tunamkubali. Kwa sababu hatuwezi kumkubali, tunakubali kazi zake anazofanya. Ndio bado tunamkubali.
Unaweza ukamtofautisha vipi Kicheche na hawa wasanii wengine tunaoita wasanii wa TikTok, maarufu sana TikTok, lakini ndio hivyo wanalia sana, wanalalamikia sana Kicheche kwenda mjini?
Yule kashakuwa mtu mkubwa kwa uweze kumfananisha na mtu yoyote yule. Kwa amwache kama yani ukishindwa kumsupport, achana naye tu, mwache afanye kazi, watakao msupport watamsupport. Unaona anafuatiwa na watu wengi kutoka nje, sio Tanzania tu. Sasa endelea kukaa Tanzania hapa, Unamwongelea vibaya, mwenzio ana perform huko.
Staili ya utokaji wa Kicheche tuliona alianzia TikTok kwa mujibu wake yeye mwenyewe kwamba TikTok hakuna lolote, unapata umaarufu bure, mashabiki wengi, comment nyingi, lakini hakuna lolote. Baadaye akahamia YouTube, akawa anafanya clip ndefu, clip ya dakika 10 inachekesha muda wote. Kuna utofauti wote wa kufanya clip ndefu na ikawa na quality na zile ambazo wanafanya watu wanajirekodi na simu, anaweka tu anaongea maneno mawili matatu na yeye anajiita comedian?
Hao ndo ma comedian wadogo wadogo wanaochekesha dakika 2, dakika ngapi. Lakini ukikuta mtu kama Kicheche anakuchekesha dakika 10 mpaka dakika 18. Sawa. Anakuchekesha dakika 20, dakika 18 na unacheka. Unakuta mtu anachekesha dakika 1 na anajiita anataka kushindana na Kicheche. Kweli na kuingia akilini hiyo? Hicho ni kitu ambacho hakiwezi kuingia akilini kwa kifupi. Kwa muache tu kumfananisha na watu kama wa design hiyo.
Uoga wao ni nini? Kwamba hasa hata kiwazidi wao wanapata hasara gani? Hizo chuki zao kwamba labda wangekuwa wanagombaniana ni duka moja kwamba huyu atachukua wateja wangu. Wao labda uoga wao unatoka wapi? Hawa akina Mr. Maswala, akina Shafi Mr. Maswala yupo huyu Kimeumana, wanalalamika sana. Yupo Mr. Black naye analalamikia Kicheche hana lolote.
Ni kwa sababu amekaa kwenye game muda mrefu. Kwa sababu kama wao unawazungumzia, mimi sijaanza kuwasikia leo. Nimeanza kuwasikia kabla hata Kicheche sijamjua. Lakini leo hii Kicheche amekuja ametoka ndo anaanza kumzungumzia. Unaona? Kwa ndo maana unakuta wanamzungumzia vibaya.
Sisi kama mashabiki wa kawaida tujivunie nini kwa Kicheche tunapoona labda anapiga kazi kubwa na hivyo tunaona kweli matokeo yanaonekana, matokeo makubwa kweli kweli?
Cha msingi ni kuto kukata tamaa. Yaani ukikata tamaa unafeli. Yeah, kwa cha msingi ni kupambana kama anavyopambana, kujituma kama anavyojituma. Hicho ndo cha msingi.
Okay. Kwa kazi zako tumeona umekuwa ukifanya ukipita njia za Sterling Makoti. Hajaanza kulalamika kwa lolote lile.
Kwanza naomba utambue, mimi naitwa Shabiki Sterling Makoti Bisho. Yaani kwamba mimi ni shabiki na ndo shabiki wa kwanza Tanzania hii wa comedian kuwa msanii wa comedian pia. Mimi ndo shabiki wa kwanza.
Shabiki na ni msanii.
Kama kuna mwingine nitajie ambaye ni shabiki afu ni msanii, nitajie kama unamjua.
Sijui, naona umekuja na ubunifu wa peke yako.
Mimi ndo shabiki Sterling Makoti na pia ni msanii.
Na hizo staili zako anazichukia au yeye anachukulia kawaida, anakusupport, anachukia au anapinga kwamba bwana usifanye unaharibu brand yangu?
Siwezi kujua kwa sababu sijawahi kuonana naye cha kwanza. Japokuwa tu ndio hivyo namkubali.
Hajawahi hata kuja kwako kucomment?
Kucomment aisha kucomment ila haja comment kwa ubaya. Yeah.
Alisemaje?
Hiyo ni siri yangu. Mbona mimi hiyo ni siri yangu.
Okay, sawa kabisa. Kazi zako vipi wewe mwenyewe kwanza? Wapi zinapatikana? Tukiangalia labda unatumia majina gani tukija kutafuta mtandaoni?
Kwa YouTube unaandika Kicheche wa Mchongo inakuletea pale account yangu. TikTok pia unaandika Kicheche wa Mchongo au Mr. Kikombe. Yaani pote ukiandika Kicheche wa Mchongo au Mr. Kikombe unaipata.
Kazi zipi sana ambazo sasa hivi unazifanya? Ni maigizo serious au ni comedy kama Kicheche?
Kwa sasa hivi so comedy. Mimi so comedian tena. Mimi napiga serious kama Kicheche Sterling Makoti mwenyewe.
Na bado mnawavutia watu na mnachekesha.
Ya, na bado tunazidi kuwavutia, tunazidi kuachia vitu tu.
Ma comedian wapo ambao wamekuwa labda wakikupinga wewe, achana na Kicheche mwenye, hao wengine wa kawaida. Kuna watu ambao wewe wanakupinga kwamba wanaona unachofanya labda yani ni shida kwao, kwamba labda jitafute au labda usimsupport au labda kwa lolote ile, unaona wanakupinga.
Ya, yani kwa kifupi ni kwamba kuna mastaa wengi sana wanaonizungumzia kwamba niachane na content ya Kicheche. Lakini mimi nachowaambia ni kwamba jamani, mnaoniambia niachane na content ya Kicheche hapo mmefeli. Mimi sio comedian tena. Mimi ni shabiki Sterling Makoti Bisho. Ukipenda niite Mr. Kikombe au Kicheche wa Mchongo, ndo mimi.
Hao ambao wanakuwa wanakupinga wanasemaje hasa kwamba kwa nini uache yani content ya Kicheche wakati wao haiwahusu, wao sio Kicheche?
Wananiambia tu nibadilishe. Unajua mtu akitaka kupotee, anakupoteza mdogo mdogo.
Anakupa ushauri kama mzuri.
Anakupa ushauri kama mzuri, kumbe ndo anakupoteza. Alafu kishapotea sasa, yeye ndo anakuja juu.
Okay.
Kwa taarifa yako kwamba mimi siwezi kuachana nayo, nitazidi kuachia vitu tena. Yaani mimi ndo shabiki ninayetoa vitu.
Huwa unashirikiana na wasanii wenzako wa comedy mitandaoni, labda kuna zile live siku hizi TikTok kule watu wanaenda sana live, unakuta wanashirikiana wapo hata watatu, watu 10, watu wawili. Huwa unafanya hivyo?
Live naingiaga mara moja moja sana.
Na ukiingia wao wanasema?
Wapo kuna wanaonifuatilia wananipongeza na kuna ambao wanakuja kuniambia bwana achana content ya Kicheche kwa sababu unapotea. Sasa mimi kwa sababu nataka nipotee, content ya Kicheche siachani nayo na kupotea sipotei.
Unazidi kukaza.
Ya, nazidi kukaza tu.
Okay, sawa. Kwa hizi style ambazo umekuja nazo Kicheche, tunaona kwa mara ya kwanza msanii wa comedy za kawaida, tumejua tumezoea wa stand up comedian ndio wanafanya show jukwani, lakini tunamuona msanii wa kawaida ambaye anafanya clip za kawaida alafu anaenda kusimama stejini na anajaza na anapiga nyome vile vile. Hili wewe linakupa picha gani kama na wewe mwenyewe vile vile msanii ambaye unakuja na baadaye unaweza kusimama jukwani?
Na ndio maana nimekuambia kwamba Kicheche ni comedian mkubwa. Hakuna comedian wa kumfananisha. Sijui anaenda stand up comedy hizo, sijui anaenda wapi. Waache kabisa kumzungumzia. Kwa sababu ndo comedian ambaye anajaza watu. Sio wale stand up comedy washajiandaa kwamba tunaenda kuangalia show ya mtu fulani, watu wanakuja. Lakini wale pale wamesikia tu akaingia, watu wamejaa. Sasa unamfananisha na nani?
Wanakimbilia gari.
Wanakimbilia gari. Yaani watu wanaacha kazi, wanaenda kumwangalia Sterling Makoti. Yeah, ndo ipo hivyo.
Okay. Sawa, tumeona amepiga pale jukwani. Tutegemee labda kuna wasanii wengine sasa wataanza kufuata zile nyayo, kwa sababu comedy za live kwamba unaenda kupiga hata uwanjani, yani kwamba uwanja wewe upo jukwani, watu wapo uwanjani na wanashangilia na wanakusikiliza. Tutegemee kwamba kuna wasanii wengine sasa wataibuka wataanza kufuata.
Yeah, washaanza. Yaani kwa kifupi ni kwamba washaanza. Na hivi punde utaona wasanii wengine wanaanza kwenda Burundi, sijui Kongo. Utaanza kuona wanaelekea huko.
Tunafurahi kweli na ndo comedy yetu inakuwa. Labda sasa kwa wewe unavyoona, tukiacha hawa upande wa jukwani wale mashabiki wa live, kuna hawa mashabiki wa mitandaoni, unaona kweli wanamsupport Kicheche kwa level hii kwamba anafanya kazi kubwa, tunaona zinaenda. Tunakumbuka Diamond na Harmonize wakisema wanafanya kazi kweli, social media wewe inalipuka, kazi zina trend. Unazungumzaje kuhusu Kicheche?
Unajua Kicheche ni mtu mkubwa sana. Kwanza ni comedian wa kwanza ambaye ashawahi kutrend YouTube namba 2. Kama kuna comedian mwingine hebu niambie ni yupi, nakupa hela hapa hapa ulipo. Yaani kama kuna comedian aishe kutrend namba 2 YouTube, hebu niambie ni yupi.
Kicheche alifika mpaka namba 2.
Yaani Kicheche kasha sio kufika na alikaa zaidi ya siku ngapi pale namba 2.
Kuna hawa wasanii ambao sasa wanakuja wanajifananisha naye, labda wao sasa wanapata challenge gani pale? Nini ambacho wanaona kama wanamfikia Kicheche au Kicheche ni msanii mdogo kama anaweza kutrend mpaka namba 2?
Wakitaka kumfikia inabidi watoe content ya labda yenye dakika 18 mpaka 20 na watu wacheke. Sio unatoa dakika moja sekunde afu unadhani kwamba utamfikia. Utamfikia lini? Yaani akili zako timamu umekaa kabisa unasema utamfikia Kicheche lini?
Lakini tunaona kina Mr. Maswala nao wanapiga kazi kali.
Kazi kali wapi? Wale pale wanaposti clip fupi ya kuchekesha. Yaani mtu anacheka kwa muda mfupi anaacha. Mtu anacheka dakika 18 unavunja mbavu, si unakufa?
Tu trending msanii wa comedy Kicheche anaingia trending mpaka namba 2. Hizi nguvu hizi mmekuja kuzipata wapi nyinyi?
Ndio jiulize kwamba ni mtu wa design gani afu unamfananisha na nani sasa? Yaani comedian gani unamfananisha naye ambaye sio kufanya kitu kama hicho?
Hapa katikati watu wanaweza kahusianisha na Ndumba kwa sababu tunaamini wasanii na nyinyi kidogo huwa mnapenda sana kujioshaosha kuingia na labda.
Kazi na dawa. Lazima kazi iwe na dawa ndugu yangu. Kuweze
Kwa hiyo wewe na Kicheche mwenzako ni wachawi.
Hapo hatujui sasa, ila kazi na dawa. Mbwa sisi.
Kicheche mchawi. Watu wanasema.
Siamini. Kazi, unajua kazi ndio inamuonesha yeye kwamba ni mtu wa design gani. Ukiwa unatoa kazi watu wanakutambua kwa unatoa kazi. Lakini kama utoi ndio utaanza kusema bana Kicheche analoga, sijui Kicheche kafanya nini. Hapana, kazi yake ndio inamtambulisha tu. Yeah.
Kwa hiyo hakuna uchawi sala, lakini kazi ndo zenyewe.
Kazi ndio yani kazi ndio inakuonesha bana wewe ni mtu wa design gani na unatakiwa kuwa akuweke kwenye level gani.
Okay, tutegemee labda sasa Kicheche anaweza karudi siku yote hapo akasema jamani mnaruhusiwa kuja kunipokea hapo. Tunaweza katokea kujisema.
Hajawa kurudi leo hii. Kwa taarifa yako, Kicheche anakaa kule zaidi ya mwaka. Hizo ndo nakupa. Mimi si ndo mshabiki wake. Anakaa zaidi ya mwaka Kongo.
Mashabiki wamemuelewa.
Asiwa amemuelewa, anazidi kupiga show kwa sababu hataki aondoke. Wana enjoy anachokifanya sasa. Sio wabongo anakaa anapiga unafiki, unafiki hapana. Wacha watu enjoy.
Kwa nini sasa wabongo hamsapotiani nyinyi kwa nyinyi kama ndio hivyo, kama wale watu wa nje wanawakubali? Nyinyi kama nyinyi, kwa nini sisi mashabiki tunawakubali, lakini kwa nini nyinyi makomedian wenyewe hamuoni kama Kicheche bwana saluti tumpe huyu uking?
Wivu, wivu. Tuna wivu, tuna wivu tu.
Yeye anavyojiita King of New Generation, labda unaweza ukakubaliana na hilo kwamba kweli hiki kizazi cha sasa hivi makomedian hao wapya wapya Kicheche ndo mfalme wao.
Yeah, ndo mfalme wao. Sio wapya wapya tu. Wapo hadi wengine wa zamani washapigwa chini.
Kwa tunaweza tukasema Kicheche ni mfalme wa Mr.
Sawa.
Maswala, mfalme wa Kimeumana, mfalme wa Mr. Black.
Yeah, kabisa yani. Yaani huwezi kuwalinganisha hata siku moja. Yaani huwezi kuwalinganisha kabisa. Yule ashakuwa mtu mkubwa, mwache kumlinganisha na wengine hao.
Watu wanasema ukijisifia mwenyewe kidogo inaleta shida. Kicheche amewahi kutamka kauli hii baada ya kuulizwa kati ya yeye Kicheche, TX Dula na Clam, nani mchekeshaji mkubwa? Akasema msinifananishe na hao wachekeshaji wengine, mimi nafanya komedi yangu ya tofauti. Ile swala lilionekana liliwauzi sana watu. Wewe unazungumziaje?
Ni kwamba ni walipokea vibaya, ila huo ndo ukweli. Kwa sababu hata nikikuuliza unamkubali comedian gani mkubwa, wewe utanitajia nani? Utamtaja TX Dula? Utamtaja nani?
Mimi nakubali makomedian wengi, siwezi nikamtaja mtu mmoja tu, lazima niseme wengi.
Yaani umepewa mmoja kati ya watatu, unamchagua nani? Nafasi ni moja. Wewe unamchagua nani? Ambaye unamjua ni comedian bora.
Ili swala labda tumwachie shabiki mtazamaji.
Tumwachie. Wasijua akakasirika. Unasemaje baba? Yeah.
Okay, kwa kumalizia labda unaweza kuongelea nini? Comedy ya Tanzania, comedy ya wewe mwenyewe, comedy ya Kicheche na hawa makomedian wanaompinga.
Kwa wanaompinga cha kuambia ni kwamba kama wanahitaji kumpinga, naomba wapambane. Yaani wapambane sana ndio wahitaji kuweka kipingamizi na yeye. Lakini kwa level hiyo aliopo na yeye aliopo hawezi kumpinga hata siku moja, kwa sababu jamii yenyewe inazungumza Kicheche ni mtu wa design gani. Popote ulipo mshabiki unayempinga Kicheche au comedian unayempinga Kicheche, naomba upambane sana. Yaani ukipambana ndio utakuja kumpinga kwamba sasa hivi nafasi niliyopo na mimi naenda kujaza uwanja Kongo au Burundi. Ndio tuanze kuweka sasa nani bora hapo sasa. Lakini kwa sasa hivi uweze kuweka bora wakati bora ni mmoja tu, utamzidisha na nani mwingine? Ya ndio ipo hivyo.
Hakuna kumfananisha na Kicheche.
Hakuna kumfananisha.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.